E bwana, Waswahili wanakuambia tumia wakati panapo wakati, itafika kipindi utapitwa na wakati. Na huu ndio wakati wako wa kujiunga na kampuni yako safi ya The Red Lion chini ya usimamizi wa DJ Msati, mfalme wa Bombay Tanzania na nje ya Tanzania. Twende katika episode ya 266 hii hapa. Baba la baba. Asante sana. Niwakaribishe katika episodi ya 266 hii hapa sasa. Mzee baba Ayani amefika, anauliza ni sifa gani ambayo itakayoharibika juu yako? Maana mama anasema kwamba kama mambo yataharibika, na maana sifa yake ya kibiashara itaharibika. Anaulizwa na Ayani, sifa gani itakayoharibika juu yako?
बताइए ना, ऐसा क्या हुआ?
Sema kivipi? Kwani nini kimetokea? Inaonekana Ayani hakusikia, hakuelewa. Akaambia Ayani,
मैं तनु से अकेडमी के बारे में बात कर रही थी।
anasema mimi nazungumza na Tanu kuhusu masuala ya academy.
है ना कि मैंने किया है,
Nadhani umeelewa nini ambacho kimetokea, eh?
ऊपर से वो विशाल, उस पूरे स्कैंडल के बाद से वो
Anasema najiuliza kuhusu skendo ya Vishal ambayo imetokea kule academy. Naona kama sifa yangu inakwenda kuharibika kabisa, Ayani.
Team में
Na sielewi hata ni kitu gani cha kufanya mpaka dakika hii.
आएगी अकेडमी की मेरी।
Najiuliza namna gani ya kutengeneza timu.
विशाल कहाँ है?
Aliomba sasa, nataka nikuulize swali. Vishal yuko wapi?
तक वापस क्यों नहीं आया?
Na kwa nini hajaja mpaka hapa?
हाँ, बहुत कोशिश की मैंने आयान, लेकिन
Nimejaribu sana Ayani kumtafuta Vishal, lakini sijampata mpaka sasa.
क्यों आए थे?
Sasa kwanza, kwa nini umekuja hapa?
काम था?
Kuna kitu kimekuleta?
Actually मैं ये बोलने आया था कि मैं कुछ देर के लिए बाहर जा रहा हूँ। हर होली पे पास वाली स्लम के बच्चों को मैं मिठाइयाँ और कलर्स बांटता हूँ।
Anasema kwamba nimekuja tu kukupa taarifa kwamba natoka nje kidogo. Nataka nielekee huko katika kile chuo cha watoto wale wa Kiislamu kule.
Don't worry,
Nataka niwapelekee mitai na vitu vingine.
तैयारियां कर दी हैं, बच्चे मेरा वेट कर रहे होंगे।
Watoto watakuwa wananisubiria mimi, kwa hiyo acha niende nikawaone mara moja alafu nitawahi kurudi. Kwa nini tusiongozane?
Tanu
Tuongozane kwenda wapi Tanu? Wewe kaa hapa tulia. Acha mimi niende mara moja, nitawahi kurudi.
थोड़ी देर में आया।
Sawa eh?
Bye.
Okay, bye. Oh.
Ayan के अलावा और कौन हो सकता है जो मेरा पीछा करे?
Sasa kama sio Ayani, nani anayenifuatilia nyuma nyuma sasa?
को कौन ढूंढना चाहता है?
Nani anayenifuatilia nyuma nyuma kama sio Ayani?
लेकिन वो तो इतना दूर में है। फिर
Sasa kama Faltu ameelekea Itapur, mam,
mom, कहीं वो ब्लैकमेलर तो नहीं जो अयान को बार बार कॉल कर रहा था?
au ni yule mtu anakublackmail ambaye anampigia simu Ayani mara kwa mara kuhusu Faltu?
ढूंढ ही गए थे, को नहीं ढूंढ रहा।
Atakuwa ni yeye bila shaka. Tumesahau vipi tumeshindwa kumtafuta huyu mtu?
मेरा शक सही निकला,
Mashaka yangu nahisi yako sahihi kabisa mama.
मैं सब पता चल गया।
Na nakwambia kama ameshagundua tayari huyu mtu nini kitakachofuata?
अगर अयान को फालतू वाले स्कैंडल का सच पता चल गया,
Na kama Ayani akigundua skendo kuhusu Faltu, nini kitafuata mama?
इतनी मुश्किल से
Mama, utaniingiza kwenye wakati mgumu ambao sijawahi kuona duniani.
जाएगा, फिर अयान के सामने सारा सच आ गया।
Wewe unadhani kwamba ukweli ukibainika mbele ya Ayani?
बच्चा, मैं हूं ना, संभाल।
Mwanangu we, mimi si nipo. Wasiwasi wako uko wapi? Kaa utulie. Shughuli iko hapa mzee baba. Mambo bado ni mazito.
Time क्यों लग रहा है यार फालतू को?
Sasa mbona Faltu anachelewa sana sasa huyu?
जल्दी आएगी तो जल्दी जाएंगे।
Anasema anawahi kurudi, anawahi kurudi mpaka dakika hii uko wapi?
Holi, happy Holi.
भैया
Haya basi, Ayani ameletea watoto zawadi.
बहुत सारा सामान
Ambaye kaka, mbona umechelewa sana, ulikuwa wapi?
Late हो गया।
Ambaye msijali, nimechelewa, kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa.
चल आजा,
Ayani alikwenda kugawa zawadi kama kawaida.
तेरी वजह से ही हुई है, चल जल्दी।
Wakati muda huo binti anageuza tu shingo.
ये पीछे क्यों हो रहा है?
Nini kinachoendelea hapa nyuma?
आज Holi
Hao watoto vipi? Anasema leo ni siku ya Holi, kwa hiyo ni vyema watu kugawa zawadi kwa watoto. Akasimama mzee mzima. Sasa Ayani yuko hapa, anageuza macho anamuona Faltu.
फालतू।
Anasema Faltu, huyu si Faltu huyu? Au nimemfananisha?
चलो जल्दी।
Haya, tuondokeni haraka haraka.
Happy Holi.
Happy Holi.
देखो मेरी पिचकारी कितनी अच्छी है।
Sasa hebu ngoja tuone kama inafanya kazi vizuri, tukupake basi na rangi. Sasa watoto, happy Holi, happy Holi.
Happy Holi. मुझे होगा ये फालतू है या नहीं।
Sasa Anasema nataka niende haraka sana niangalie huyu ni Faltu au sio yeye huyu. Hebu ngoja kwanza. Wakati muda huo Faltu naye anapita zake mzee baba. Kumbuka leo kuna mashindano ya cricket ya? Lakini ni siku ya Holi. Watu wanakwenda kutengeneza timu ya mashindano ya cricket. Kumbuka Faltu ni miongoni mwa wachezaji wanaowania kupata tiketi ya kwenda kushiriki timu ya taifa ya vijana. Leo shughuli ipo mzee baba. E bwana, wakazi wa Burundi ninawapa habari njema. Muda so mrefu mwana wa Singida nitatia maguu hapo. Wanasema mtoto kwao hutuzwa. Jiandaeni kwa burudani ya kutosha. Mfalme wa Bombay Tanzania, Msati mwana wa Singida.
आने से पहले
Nitakutana na mwamba wanamuita Yakuza kutoka pande za pale Rwanda.
रंग लग
Tutakinukisha vyema kabisa kwa pande za Burundi. Msio na pressure, mimi nawakubali sana.
पहली
Hamjawahi kuniangusha watu wangu wa Burundi. Haya, binti anaulizwa ulikuwa wapi siku zote?
Happy Holi.
Happy Holi. Haya.
राहें मुड़ गई
Sasa Jomba anapojaribu kupita ili amfuatilie Faltu kule inakuwa ni hivyo tena.
बेचैनी को मेरी राहतें दे आहटे।
Hii si mara ya kwanza ya Msati kukanyaga ardhi ya Burundi, na mara nyingi sana huwa napendezwa sana kukanyaga pale kwa sababu ni nyumbani,
अर्जी अर्जी मर्जी
na kama nilivyowaambiaga
अर्जी
uzao wa mwana wa Singida, mama ni Mrundi huyo. Kwa hiyo ninapokuwa Burundi mimi niko nyumbani. Tunakuja kukutana na mwamba wanamuita Yakuza DJ kutoka pande za Rwanda. Kuna balaa linakuja hapo wakazi wa Burundi, kwa hiyo msiwe na hofu, msiwe na pressure. Tunakuja kuweka heshima kidogo. Lakini pia sitakuwa peke yangu kutoka Tanzania.
Already
Nitakuwepo na Mr. Kipara, mwenyekiti wa UWAFITA, Mr. DJ Six Finger. Ataambatana na Msati DJ. Kitanuka huko. Sasa Jomba anakuja kustuka, anashangaa, huyu Faltu yuko wapi? Bidi aanze kumtafuta tena. Anahisi kama vile ni mawenge au alikuwa anaota nini?
आप जानते हैं फालतू सिंह नाम?
Eti unamfahamu Faltu Singh? Niache.
भाई साहब अभी अभी
Eti kaka Faltu unamfahamu? Alikuwa anacheza muziki hapa sasa hivi?
फालतू सिंह। फालतू सिंह नहीं नहीं।
Faltu Singh hapana. Mimi sijamuona Faltu hapa. Yaani anahisi amelewa nini?
दीदी आप जानती हैं
Dada, eti unamfahamu Faltu Singh?
अभी आप उसके साथ
Hujamwona sasa hivi alikuwa na dance hapa? Faltu?
मैं तो किसी फालतू को नहीं जानती।
Mbona mimi simjui Faltu?
जीजी अगर कोई भी हमारे बारे में कुछ भी पूछने आए ना,
Kumbe alishapangwa mapema sana, akaambiwa dada, endapo mtu yote atakuja kuniuliza kwamba ananifahamu mwambie simjui. Ni nani huyu ni nani? Kaambia ni hadithi ndefu nitakuja kukwambia siku nyingine. Lakini akiniulizia sehemu yoyote ile, tafadhali waambie wanakijiji wote kwamba akiulizwa mtu wote unamfahamu Faltu, aseme simfahamu. Kumbe tayari Faltu alishawapanga wanakijiji. Sasa hapa hata ukiuliza baba, hata upige matarumbeta hawakwambii.
कहाँ रह गए अयान?
Sasa uko wapi Ayani?
Wait कर रहे,
Nakusubiria eti wewe.
जल्दी आओ।
Fanya haraka njoo.
बस आ रहा हूँ।
Okay, nakuja. Ayani kazi anayo.
कहाँ
Anachokikwepa Ayani kuwa karibu na binti ambaye anamuita Tanu, anakwepa kwa sababu amegundua kwamba yeye ndo aliyempaka Sinduri Faltu wa kwanza kabla ya Tanu.
मेरे इतने
Kuna maana kisheria na halali, mke halali ni Faltu na sio Tanu. Sasa anasema kwa nini kila baada ya muda akili yangu inanituma tu na muwaza tu Faltu? Mbona kama nimemwona akiwa na dansi hapa?
ये खेल हमेशा के लिए खत्म।
Sasa huu mchezo utachezwa mpaka lini? Mimi nataka niufanye huu mchezo ufikie mwisho. Tunarudi nyumbani sasa.
बस आता ही होगा mom.
Yuko wapi Ayani? Atakuja sasa hivi mama, usijali. Huyu hapa.
अरे बेटा कहाँ रह गए थे तुम? चलो बैठो, खाना खा लो। तनु इसकी प्लेट लगा दो।
Ah, hebu kaa hapo ule kwanza. Tanu, hebu mletee chakula huyu. Mama alimkata jicho.
कहाँ खोए हुए हो?
We, au unawaza nini?
Ayaan, बात है तो है।
Ayan, shida nini? Uko sawa lakini wewe?
जब यहाँ से गए थे तो ठीक थे, अब
Huko ulikoelekea umerudi ukiwa hivi, kuna usalama?
सब ठीक है।
Usalama upo.
मैं उदास क्यों होऊंगा?
Mimi na mawazo tu, kichwa tu kinanigonga.
थोड़ा सर दर्द है।
ये सारा स्पेशल ठंडाई की वजह से
Hiyo yote ni kwa sababu ya kile ulichokunywa.
Sir में दर्द हो।
Ndio maana mimi nilisema kwamba na hata mwenyewe kichwa kinanigonga hivyo hivyo tu.
एक minute, ठंडाई मतलब?
Hebu subiri. Wewe kwa nini unamaanisha nini kusema tandai? Ina maana ulikunywa, si ndio? Eh? Hawa wanaharibu tena hawa.
नहीं छुपवा दे।
Wewe tulisema tunakunywa kwa siri tuseme. Lakini hebu ngoja kwanza.
ऐसा क्यों बिहेव कर रहा था?
Lakini ndio maana nilishindwa kuelewa. Kwa nini watu wamebadilika ghafla hivi? Yaani wamebadilika, sio nani kabadilika. Kumbe mlisha kunywa.
दर्द ठीक हो जाएगा।
Lakini sio mbaya, nashukuru Mungu kila kitu kimekwenda poa. Tanu,
इससे पहले याद से इसे नींबू पानी पिला देना।
kwanza kabla yani hajalala, naomba umpatie yani maji ya ndimu mara moja. Sasa jamaa wangu anakumbuka, mbona kamuona Faltu anacheza pale, alafu anaambiwa kwamba Faltu hajaonekana. Mambo gani haya? Hii ni episode ya 266. Acha nikukaribisha katika episode 267 ili tujue nini ambacho kitakachofuata katika huu mtanange wanamuita Faltu.
ये तो वही लड़की है ना जिसके गुलछर्रे की वीडियो वायरल हुई थी।